Wana FABIDIGO TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall, stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia uweza kusubscribe, kulike na comment. Oi, oi, yes, yes, yes. Leo ni siku nyingine tena tunawaleta katika habari ambayo ni ya mtandaoni sana, lakini tukimchambua mchezaji wa Simba wa zamani ambaye amewahi kuwa kapteni wa Simba kwa miaka mingi, lakini vile vile ni mchezaji ambaye amecheza msimu au miaka mingi pale Simba Sport Club ambaye anaitwa ni Jonas Gerald Mkude. Jonas Gerald Mkude akiwa anatathminiwa na watu wengi na akiwa anaongelewa na watu wengi sana kuhusiana na mambo yake aliyoyafanya Simba, pia akiwa ameonesha kwamba ni mwamba wa Simba na Yanga kucheza dabi mechi nyingi sana, lakini vile vile akionyesha kwamba bado wanapendwa na watu, hata wakionyesha komenti wanavyokomenti picha anazoposti. Ni maneno ya Haji Manara akithibitisha kwamba yeye ni rafiki au swaiba mkuu wa Mkude. Hayo mambo tunaweza kuyanukuu kama Haji Manara alivyoposti jana. Okay. Haji Manara katika akaunti ya Instagram yake amesema mechi yangu ya kwanza kama msemaji wa Makoro, yani Makoro manake yani Simba. Anasema ilinikuta nikiwa kiongozi pekee kule Shinyanga tulipoenda kucheza mechi ya ligi kwenye msimu wa 2014 2015. Usiku wa kuamkia mechi tukapokea taarifa ya msiba ya baba mzazi wa Jonas Mkude. Sikulala hadi nilipohakikisha Jonas Mkude anaondoka asubuhi kwenda Mwanza na kupanda ndege karudi Dar kuwahi msiba wa mzee wake. From there aliniona kama kaka yake na kunishirikisha katika mambo yake mengi hata ya kifamilia. Akabakia rafiki yangu mkubwa hadi leo, huku akinimudu kunitania na kuniomba ushauri kwa mambo yake mengi. Haijawahi kuunifollow hata pale walipopigwa marufuku na kushirikiana nami. Hawakuwahi kuogopa kuonana na mimi public, na naambiwa aliwahi kuambia viongozi wake, siwezi kuvunja urafiki wetu kisa yeye yupo Yanga. Uyanga wake hauna uhusiano na uswaiba wetu. Huyo ndiyo Jonas Mkude sasa. Yes. Haji Manara bado anaendelea kusema kwenye maneno yake, anasema kwangu haikuwa kiungo wa kuzuia au kushambulia, holding or attacking kumuona nchini bali ni kiungo halisi wakati bora niliyepata kumuona nchini. Ni pule midfielder, kamanda wa vita aliyeisha na anaendelea kupigania vita yake katikati ya eneo la uwanjani. Ni maneno ya Haji Manara akiongea hivyo kumsifia Jonas Mkude, na Mkude akionyesha kwamba ameappreciate na kukomenti kwamba ameappreciate kumappreciate Haji Manara. Huo ni uswaiba aliyosema Haji Manara, ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Vitu wanasema mtu kishaondoka ndo utamu wako na ubora wako unaonekana. Sasa hivi Jonas Mkude anaongelewa sana kwenye vyombo vya habari. Ni wachezaji wengi sana wameachwa pale Simba Sport Club, lakini anaongelewa ni Jonas Mkude peke yake, na wachezaji wengine wanaonekana kama hawakuwepo, kama vile wakina Erasto Nyoni, wachezaji wakina Kakolanya, Gabriel Maiko na wachezaji wengi sana, lakini anayeongelewa sana ni Mkude. Kila ukiingia Instagram, Facebook utakuta mashabiki wa Simba, wa Yanga wakimposti Mkude na vyombo vya habari vikubwa pia na magazeti pia, afu na Haji Manara ambaye ni mkubwa wa waandishi wa habari, maana ana followers wengi sana, anafuatia na watu wengi.
Sana. Ni maneno ya Haji Manara akithibitisha Mkude alikuwa ni rafiki yake, ndio maana kwenye cover utaona hiyo cover tuliyoweka ni cover ambayo lilikuwa ni siku moja ambayo ilikuwa Simba Day, Haji Manara akiwa anataniana kupigana na Mkude. Ilikuwa ni siku ambayo ni siku nzuri sana. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na Mdo Fabidigo katika FABIDIGO TV. Wana FABIDIGO TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall, stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia usiweze uweza kusubscribe, kulike na comment.